Ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tunapoadhimisha sakramenti hii na hasa hiyo daraja la upadre, na tunaadhimisha ni maisha yetu ya wito, zawadi ya wito. Na katika kuadhimisha zawadi ya wito tunazikumbuka sana familia zetu, tunakumbuka makuhani wetu, na kwa sababu hiyo tunajua kabisa kwamba tunahitaji sala, tunahitaji kila mara kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu wito unatoka kwake. Katika masomo tuliyosikia tunaelezwa hivyo, Mungu ndiye chanzo cha wito. Mungu ni chemchemi ya wito. Wito wa kwanza, tumeitwa kuwa watakatifu, na tunauelekea utakatifu kwa njia mbalimbali. Wengine wako katika ndoa, wengine ni watawa, wengine ni mapadre au makuhani kwa ujumla. Zote hizo ni njia za kuelekea katika utakatifu. Tuwe watakatifu. Kwa hiyo yeye ndiye chemchemi ya wito huo, kwa sababu ni baba yetu. Yeye kama mtakatifu anataka na sisi tuwe watakatifu kama yeye, ili ionekane kabisa kwamba ni watoto wake. Katika somo la kwanza tunaambiwa kabisa Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kumjua Yeremia. Kwa alimjua Yeremia kabla hajaumbwa. Yote hii inaelezea ile elimu juu ya mwanadamu hata kabla ya yote. Unaweza kusema kwamba omniscient knowledge, intimate knowledge of each one of us. Anatufahamu vizuri na inatuonyesha kabisa kila mmoja wetu hapa ana kitu cha kukitimiza ambacho Mungu amemwekea tangu mwanzo, hata kabla hajaumbwa. Tunasikia hilo katika Yeremia kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Na katika kumjua huko, baadaye akamuumba. Baada ya kumuumba akamweka wakfu, akamtenga kwa ajili ya kile alichomwitia kabla hajazaliwa. Kwa anazaliwa tayari Mungu anajua atakuwa nani. Na haya yote yanategemea maisha ya familia. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba familia ni kiini cha miito hiyo mitakatifu. Malezi kwa watoto wetu ambayo yanafanya watoto hawa wapambanue miito yao, na matokeo yake hasa wamjue Mungu, elimu juu ya Mungu. Na wanapomjua Mungu huyu ndipo wanaweza katambua sauti yake anapowaita. Tunasikia katika somo hili Yeremia anatamka wazi wazi, neno la Mungu lilinijia. Analijua. Tusipokuwa na malezi bora na tusipokuwa na nafasi katika familia kwamba saa hizi nisali na familia yangu, saa hizi nisome neno la Mungu pamoja na familia yangu, saa hizi niongee na watoto wangu, niwaelimishe, nitoe katekesi, saa hizi niende na watoto wangu kanisani, saa hizi niende na watoto wangu kwenye jumuiya ndogo ndogo, ni vigumu kutambua sauti ya Mungu kwa sababu hajazoea. Sasa ukiangalia katika kitabu hiki cha Yeremia tuliyosikia sehemu yake leo kwamba anajua ni malezi ya wazazi hawa, wazazi wenyewe wanajua, na ndio maana Yeremia ilikuwa rahisi kumjua, kujua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Na hasa katika ulimwengu wa leo huu, sijui ni sauti ziko ngapi, nyingi sana. Pata picha, hujapata malezi juu ya Mungu, humjui, utaijua sauti ipi? Hasa ukiangalia katika ulimwengu ambao hata imani zimekuwa kama biashara fulani, utajua sauti ya Mungu ni ipi? Matokeo yake unaweza ukakimbilia watu ukawaabudu. Kwa malezi ni muhimu kwa watoto wetu, Na ndio maana tunashukuru wazazi wa mashemasi wetu hawa ambao wamewatoa kwa ajili ya kanisa, leo wanapata sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Kwa hiyo tunaona kabisa wito huu unaotoka kwa Mungu unatoka katika moyo wake. Moyo wake huo, na angependa utume ule ambao anataka huyu autimize, na autimize kwa moyo. Hata hili tunaweza tukalipata katika kitabu cha Kutoka, pamoja na kwamba Musa alivyoandaliwa toka mwanzo, Mungu anajua Wamisri wale watoto wa kiume wanauawa, lakini yeye anawekwa kwenye chombo maalum, anaokotwa na binti Farao, analelewa, baadaye anakimbia, baadaye tena Mungu anamwendea. Na tunaona ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 4, Mungu alimuita kwa namna ya ajabu Musa. Anaona kichaka kinaungua lakini hakiteketei. Anasogelea pale, sauti ya Mungu ni ya kwanza kumtambua yeye ni Musa. Musa, Musa. Anaitika. Ndio anaenda vile. Na tunapoongelea wito huu, sio kwamba kwa mfano mashemasi wetu hawa wanapata upadre wamemaliza wito. Hatuwezi kuwaimbia leo kwamba mwendo mmeumaliza, hapana. Ndio kwanza mnaanza. Na ndio kwanza mnaanza, na ndio kwanza inabidi kila siku sasa katika safari yenu kama mapadri, makuhani, mseme ndio, ndio, nipo hapa, nipo hapa, mpaka pale ambapo sasa umefanya kazi ile niliyokutuma, njoo pumzika. Ndipo tutakuimbia kwamba sasa mwendo umeumaliza na umelinda imani. Sijui ni juu yako sasa ulivyoishi katika yale ambayo Mungu alikuita. Wito unatoka kwa Mungu. Mara nyingi tunapoitika wito wa Mungu, jambo la kwanza kwa mashaka. Tuna mashaka pale mwanzoni, mashaka haya, mashaka haya ukiwauliza hao mashemasi walikuwa wangapi, watakuambia. Kutokana na mashaka wengi wamekimbia, wametoroka. Wametoroka ni kweli wametoroka, ni wito au walikuwa wameitwa kule kule au ushabiki? Kwa sababu kuitwa kuingia katika wito huu si kama unavyosema sasa, wa bwana na wewe uwe mshabiki wa Simba, wewe uwe mshabiki wa Yanga. Hapana, ina gharama yake. Na kwa sababu hiyo wewe mwenyewe utajua kabisa nimeitwa, sijaitwa, utajiuliza pale. Kwa hiyo mwanzoni kuna mashaka, na unaweza kusema ndio, kama mashemasi hawa baadaye watahojiwa, Ni kweli, lakini mnataka kweli, mnataka, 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 nataka, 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 watasema nataka, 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 yanatoka moyoni, shauri yao kama wanababaisha, nabidi wayaonje yale ambayo wanayatamka, wayaonje moyoni, kwamba linatoka moyoni, nataka. Mwisho, kwa msaada wa Mungu nataka. Na kama ni kwa msaada wa Mungu nataka, lazima nijikabidhi kwake. Na ndio maana tunavyomuona Yeremia katika somo la kwanza, alianza kutoa visingizio. La, Mungu wewe, nilikuwa saa hizi ni kijana, naweza nikaenda sehemu fulani, naweza nikaenda huku. Sasa unasema tena niwe nabii? Mimi kijana mno. Kisingizio cha Yeremia. Na kwanza kutokana na ujana wangu siwezi nikaongea chochote. Nitaogopa watu, macho yao. Kuna watu wenyewe wengine wanakunjamana nyuso kweli kweli. Kikuangalia usoni unaweza kukimbia. Tashindwa kuhubiri mimi. Tashindwa kukemea. Wataniambia kwamba wewe kitoto wewe. Tashindwa. Na kwa sababu hiyo aliona uzito. Kama watu wote ambao tunaweza tukaangalia hivi. Wakati mwingine unaweza kusema sawa, naenda naenda naenda, ukapata upadre wako, lakini unaendelea bado ujue kwamba ndio umeanza kuishi wito wako. Lakini unapoendelea mbele unafika kipindi fulani sasa, hivi kwa nini mimi nimekuwa padre?
Au wakati fulani unaanza kuingiza giza lako wewe mwenyewe. Nilipokuwa mseminari ningekuwa saa hizi wananiambia 1 2 3. Nilipokuwa kijana, nilipokuwa, matokeo yake sasa nataka kurudi nyuma kule, haiwezekani. Tunaenda mbele, wanasema the point of no return. Kama ndege inaruka, inaporuka pale hawezi kasema natua hapa hapa, no, naenda kwanza. Kama nataka kutua inaweza kutua katika eneo ambalo inatakiwa. Kwa hiyo mwanzoni unakuwa na visingizio, kuna woga na kujiona kama sistahili, na wakati fulani kutokujiamini. Na haya yamemkuta Yeremia, yamemkuta vile vile Musa, na yeye alisema nashindwa hata kuongea mimi. Nashindwa kuongea, ni kama nina kigugumizi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 10. Musa anasema hivi. Na yeye anasema mimi kwa mtindo huo ulikuwa hivi. Lakini Mungu tumemuona kama ametuita. Uwe katika ndoa, uwe katika ukuhani, uwe katika utawa, anakuwezesha. Ni kwa neema zake, si kwa mastahili yako. Umewezeshwa, umestahilishwa kuwa hivyo ulivyo. Na ndio maana katika ndoa sio kila mtu anaweza kufanya ndoa. Si swala la CV. Kuingia vile vile hata katika ukuhani, si kila mmoja anaweza kawa kuhani. Ukaona makuhani wanacheka, wanafurahi, ukasema na mimi ningekuwa kuhani. Nenda uone. Anasema kumbe iko hivi. Hata unaweza mtu akawa kuhani akawa mtawa, na wengine wamepotea. Wakiangalia huko mitaani watu wanapiga vigeregere, wanashangilia, wanakumbatiana. Sasa mimi ningekuwa, ngoja niache utawa. Unapotea. Na ndio maana lazima usimame pale ulipo na umtegemee yule aliyekuita, yeye anakuwezesha. Yeremia aliwezeshwa, Musa aliwezeshwa, Isaya, ukisoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 6 ile, ukianza sura ya kwanza mpaka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9, utaona ni hatua waliwezeshwa. Mitume waliwezeshwa. Kinachotakiwa kwa sisi sote tunaowezeshwa katika miito yetu ni kwamba mwisho wakati turudi kwa yule anayetuwezesha. Tazama, nimefanya 1 2 3. Sasa nilipofanya 1 2 3 nimeferi 1 2 3. Na yeye anaweza kukukosoa sasa. Sasa unachofanya sio vizuri. Mbona unaenda kwa majivuno? Mbona unakemea watu? Mbona unadharau watu? Mbona unaona watu wanataka wakujie wewe ili uwafariji? Pengine ametoka nyumbani kwao wamevurugwa, wanafika kwako wakitaka upate faraja, wanaona na wewe unawavuruga, wanakata tamaa, wanakata tamaa, wanashangaa wako kwa washirikina, wamekuwa washirikina, wanashangaa wako kwa waganga wa kienyeji, nashangaa wengine sasa ndio wanakimbia, wengine wanaenda kukanyaga mafuta, wameshavurugwa tayari, haiwezekani. Kwa hiyo wanataka pate faraja kwako. Kwa hiyo ukifanya hivyo ukawa ni mtu wa kufikika, ni mtu ambaye unakaribisha na mtu anaweza akajieleza kwako, ujue wewe umefaulu, na ujue kwamba ni kwa sababu kila mara unamwendea yule anayekuita. Na ndio maana sakramenti ya kitubio ni muhimu sana kwetu. Hata ninapokalia kiti cha rehema ni kwa sababu na mimi nimetoka kwanza kuhudhuria, kuangalia, kukijongea kile kiti cha rehema, na Mungu mwenye huruma amenisamehe.
Na ndio maana na mimi nakikalia hiki kwa niaba yake mwenyewe ili wengine waweze kuhurumiwa. Kwa hiyo ni kwa neema zake na uwepo wake ndivyo vinatupa nguvu katika utume wetu na katika kuyatenda yale yanayotakiwa katika wito wetu tulioitwa. Ni muhimu sana kuyaona hayo yote. Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo kuna maneno matatu ambayo nayarudia wakati fulani sehemu nyingine ambayo ni muhimu katika safari yetu ya wito kama makuhani. Responsibility. Sio kwamba niko huru nafanya ninavyotaka mimi. Sio kwamba mimi nimeenda kutawala, nimeenda kuongoza, kufundisha, kutoa katekesi, kusaidia, si kutawala. Responsibility, accountability ndio hiyo, kwamba nimewezesha sasa niyafanye sasa kadiri ya uwezo huu ambao nimepewa, na nimwendee mara kwa mara yule aliyenipa. Transparency, uwazi. Maana mwingine ukimwambia uwazi, yani ukamwambia ilivyo, anafikiri kwamba unaweza unampiga. Pana, ni upendo wa hali ya juu. Tunataka tuwe watakatifu, tuende mbinguni wote. Mtakatifu Agustino anasema, kwa nini unaweza ukamkaribia mtu? Unaweza ukamkaribia mtu kwa sababu hatujui nani huyo ataenda mbinguni. Mungu anataka sisi sote tuende mbinguni. Na kwa sababu hiyo utume wetu kama makuhani ambao unaendana na kazi ya Mungu inayokuwa ndani mwetu ni kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Na kwa sababu hatutulii, hatuwezi kutulia. Palipo na uovu tunausema, tunakemea. Pasipo na haki tunakemea. Tunaongoza. Tunakaa mbele, tuwe wa kwanza, hata kama ni hatari basi tupate sisi, halafu wale tunaoongoza wajue kwamba huku kuna hatari. Mimi nikitanguliza tu wale sasa tunaongoza wanaenda wapi? Unawaswaga, unakuwaswaga, utakuwa unawaswaga, lakini ukiwa mbele wanaona yule mchungaji wetu yule mbele yule, na sisi tuende kule kule, kunafaa huku. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kujua hiyo tumewezeshwa. Kwa hiyo hayo tunahitaji kuwa responsible, tunahitaji kuwa accountable, tunahitaji kuwa transparent. Ni muhimu sana katika safari yetu ya wito kumwelekea Mungu na katika huduma yetu kama makuhani. Wito ni zawadi na ni utume, si ajira. Si ajira kama nimeajiriwa nipate shilingi ngapi, si nani, hapana, ni maisha. Kama kuhani basi naishi maisha ya ukuhani, na ndio maana nimeitwa kuwa Yesu mwingine, na nina wajibu mkubwa sana katika dunia hii kama kuhani. Ndiyo wajibu wangu mimi kumleta Yesu Kristo katika familia zote. Ni wajibu wangu kumleta Kristo katika jamii. Ni wajibu wangu kumleta Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Nina wajibu mkubwa kama Yesu mwingine. Na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisisitiza sana mambo haya, akiwa kila mara anaongelea juu ya upadre. Inaweza ikawa sio kwa sababu tumependelewa, kwamba nimependelewa sasa nimekuwa kuhani. Wanasema tumsifu Yesu Kristo Baba milele amina. Sio kama nimependelewa ndio niseme milele amina, nibadilishe hata sauti. No. Ile nikae nipokee wadhifa huu wa kuwa Yesu mwingine katika jamii ya Kikristo kwa unyenyekevu mkubwa, hasa ninapokumbuka kwamba mimi ni binadamu. Binadamu mimi ninahitaji msaada na ni chombo cha udongo mimi. Muda wowote na anguka na pasuka pasuka vipande mbalimbali, chombo cha udongo mimi. Kwa nahitaji unyenyekevu katika kupokea wadhifa huu ambao napewa ni mkubwa sana kwa Yesu mwingine. Na wakati wote nimwangalie huyu ambaye na kwa Yesu sasa mwingine, nimwangalie Yesu awe mbele yangu kila wakati, ndiyo awe kioo changu.
Nijiangalie kwake, nimechepuka au nipo katika mstari unaotakiwa. Ni muhimu, ni muhimu sana. Ndio maana tunaweza tukasema kwamba wakati mwingine ukizubaa unaingia kwa kile tunachoita kwa Kiingereza crisis of identity. Crisis of identity inakujaje? Nimeitwa kuwa padri, nimeitwa kuwa kuhani, lakini sasa watu wana mategemeo makubwa kwangu kwamba kama kuhani nitaishi kwa mtindo huu, 1 2 3, wanajua. Lakini sasa jeshi tofauti, tayari mimi nimechepuka, nimekuwa kinyume. Na sasa nikiwa kinyume nikachepuka, watu wananishangaa, hivi yule nani? Ndio yule alikuwa anaweka mikono wakati wa upadirisha, ameweka wewe kama tayari mbingu inapasuka inashuka, yana anapanda na mabawa anaota. Ni yule yule au? Kwa sababu sasa alifikiri kwamba ni nini? Na kama mtu alikuwa anafikiri kwamba akifikia upadri atakuwa ndio jamaa fulani hilo, atashangaa yeye mwenyewe. Kama mashemasi wetu hawa, unakiwa padri ndugu yangu, kama hujajiandaa vizuri, kama ulikuwa mpumbavu utakuwa mpumbavu tu. Kama ulikuwa mjinga utaendelea kuwa mjinga. Ndio maana tunasema safari ni ya majiundo. Na katika safari ya majiundo haina mwisho. Ndio maana tunahitaji vile vile msaada wa watu wengine. Tunahitaji msaada wa makuhani wenzetu, kwa sababu tuko katika urika huu. Watusaidie. Sasa bwana mdogo, unakoenda wewe sio huko. We nani? Mimi ni kuhani. We nani? We nani? Nimetumwa, nina ujumbe. Na ujumbe huu nilio nao ni wa Mungu mwenyewe. Usitegemee kwamba leo atatokea malaika na mabawa kurukia hapo. Kwa hiyo mimi ni malaika wako. Acha hivyo natukwaza wewe. Kaa chini, tathmini, napokea, meza ukweli huu, utakuponya na utaishi vizuri unapokosolewa. Na ndio maana katika malezi kuna malezi ya awali, lakini kuna malezi endelevu. Malezi endelevu maana yake mpaka pale nitakapokufa bado nalelewa. Nahitaji msaada wa wenzangu. Wakati mwingine nakuwa na nafasi ndani mwangu, nafasi hii ya ujinga ambayo sifahamu mimi, lakini watu wananiona. Sasa wanaponiona pale na kunionya, nisikasirike, ila nikae hivi, kuna nini kwangu, ili nijikosoe, niende katika mstari unaotakiwa. Kuna malaika, kuna malaika. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wa wenzetu, na hasa katika urika wetu. Katika urika wetu, kwamba ndugu yangu, sasa wewe unaanza kuchafua urika wetu wewe. Cheko kipita huko watu wanakuzomea huko. Unachafua urika wetu. Kwa hiyo tunahitaji kusaidiana. Na wakati mwingine chanzo kinakuwa ni waumini wenyewe. Waumini msio kasema kwamba eti wewe ni baba yangu. Baba yako, baba yetu. Kuhani ni baba yetu. Baada anakuja parokiano anaanza kusema kwamba wewe nataka uwe baba yangu. Wewe baba yako wapi? Baba yetu. Ni baba wa parokia hii. Usianze kukumiliki. Hakuna hati miliki ya padri hapa. Sisi ni waumini, na ndio maana Agustino alipokuwa anaadhimisha kumbukumbu ya kupata uaskofu alisema kwa ajili yenu mimi ni askofu, pamoja na ninyi mimi ni Mkristo. Na aliona akasema kuwa askofu ni hatari. Kwa nini hatari? Kwa sababu ukizubaa unaenda jehanamu kwa kutotenda vizuri. Lakini ya pili ni nzuri. Na kwa sababu hiyo ndio maana kama anakuja parokiani kwenu ni baba yenu pamoja ninyi, pamoja wote, na tukiwa pamoja na ninyi mimi ni mtoto wenu. Na kwa sababu naomba mniombee.
Na mnitegemeze. Mnitegemeze ili niutende vizuri utume wangu. Msinizongezonge na kunifanya nishindwe kuishi inavyotakiwa na kunifungia fungia huko wakati nahitajika sehemu nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kujua yote haya. Kwa hiyo wito si ajira, ni zawadi na ni utume. Na kama utume, basi lazima tujue kwamba ni maisha. Kama wewe ni mwanandoa, uishi kama mwanandoa, sio juu juu mjanja mjanja tu. Unaishi kwenye mitara wakati wewe umesema mbele ya altare kwamba wewe tu maisha yote. Huu ni ujanja ujanja ambao si wito tena. Kwa lazima tuangalie yote haya. Lakini ili tuweze kuyaona yote haya, kuonyesha mfano katika maisha ya kila siku. Tumesikia katika somo la pili ambapo Paulo anamshauri Timotheo ambaye ni kijana, ni askofu kijana. Anamshauri, mtu asidharau ujana wako, si kwa sababu ni mdogo, ila tunachotakiwa, Waingereza wanasema moral authority. Nina madaraka ya kimaadili. Kwa hiyo nikija hapa nikakemea, hata mpekue kokote mtaona kwamba nilikuwa kwenu. Lakini kama sina madaraka ya kimaadili au nasema moral authority, usiku wa leo tulikuwa wote tunalewa na pengine ninyi mlinibeba kwenye toroli mpaka nyumbani kwangu, alafu kesho anasema acha ulevi. Sasa alione ile tumelipeleka sisi wenyewe pale kanisani pale, nitashindwa. Lakini hamjaniona nalewa na nini? Hamjaniona niko mitaani kwenu huku na shangaa shangaa usiku wa manane, nafanya nini? Anafanya nini huyu kwake kule? Hamtaweza kusema. Nikisema acheni ya 1 2 3, lazima mtafuata tu. Moral authority, madaraka ya kimaadili. Na ndio maana Timotheo anasisitiza hayo. Uwe mfano katika maneno unayosema. Ukiwa kuhani, huwezi ukaongea maneno ya mitaani. Unawaendea waumini na nyenye wasera, njoo twende tufanye 1 2 3. Wewe hiki usera ndio nini? Wewe hapo ni figure, ni public figure. Unapoongea pale unaongea, chagua maneno yako, nasema maneno unayoyatumia. Na maneno hayo tunasema kama kuna maneno yanajenga na maneno ukitumia hovyo yanabomoa na yanaweza kavuruga, mkapigana, mkauana. Hasa unapokuwa mbea, hasa unapochafua wenzako, hasa unaposengenya au unapojitakia unakuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea, kupekua pekua mwenzako anaishije, alafu ni uongo unamzushia. Hapo unaweza ukavuruga jamii kwa maneno. Uwe mfano katika maneno. Watu wakisema padri nabii anaongea kwa mtindo, anachagua maneno yake ni ya hekima, anaongea 1 2 3. Kwa uwe mfano katika maneno, si kwa ajili ya ujana wako. Hawa ni shemasi, ukiangalia na wazazi wenu hata wote hawa ndio jamaa tu wa juzi juzi tu, lakini mnapata leo kuhani. Kwa sio watu waseme vitoto tumeviona vimezaliwa leo alafu vimesema hivi kinaniambia hivi. No, uwe mfano katika maneno unayoyataja. Uwe mfano katika matendo. Matendo yako ndiyo mahubiri yako. Unawahubiria watu kwa maisha yako, na hata maneno utakayoyatamka watu watasema ni kweli, huyu ni kweli. Uwe mfano katika upendo, huna ubinafsi, uchagui chagui watu, watu wote ni wa kwako. Na kwa sababu usiwe mbinafsi, kwa sababu upendo huo agape, niko tayari kufa kwa ajili yenu, waumini wangu niliokabidhiwa. Na upendo kawaida unabadilisha mahusiano na jumuiya, na ndio maana unaweza ukaiweka parokia yako au jumuiya yako ikawa ni jumuiya ya ndugu wanaopendana. Ni muhimu kujua hilo. Kwa hiyo uwe mfano katika upendo, sio binafsi tu.
Wanakushangaa watu na ubinafsi wako, kwa sababu ni mbaguzi. Unachagua hawa ndio wa kwangu, hawa si wa kwangu. Uwe mfano katika imani. Kumbuka kama kuhani umekabidhiwa kuhudumia Ekaristi Takatifu. Usipokuwa wa kwanza kuheshimu Ekaristi Takatifu, unaitupatupa tu, unategemea nani ndio aiweze kuitunza, na wakati wewe ndio umekabidhiwa hayo yote, mhudumu wa Ekaristi Takatifu, alafu wewe huna imani nayo, unajiita kuhani, itakuwa shida. Uwe mfano katika imani, uwe mfano katika usafi wa moyo, usio na mawazo yaliyogawanyika. Kwa maneno mengine, usiishi kama wanyama wale wana biolojia wanasema amphibia, wa nchi kavu na maji. Wakati mwingine uko kwenye maji, wakati mwingine uko kwenye nchi kavu, wanakuona huko huko, wanakuona huko huko. Usafi wa moyo, kumwangalia Yesu ambaye unamwakilisha pale. Uwe mfano katika maadili mema ya Kikatoliki. Wakikuona huko kwa wewe unaanza kuogopa washirikina. Wewe ni padri alafu unaogopa ushirikina. Ah, huyu ataniroga, huyu ataniroga. Sasa kama kuhani anasema kwamba ataniroga, mimi je, ambaye ni muumini wa kawaida, wataanza kusema hivi. Kwa hiyo uwe mfano uwe katika usafi wa moyo, yani maadili mema na maadili ambayo ni ya Kikristo ya Katoliki. Na katika Injili tunakumbushwa Yesu ni mfano wa utume wetu. Katika Injili ya leo, kuwa kuhani si kulala usingizi. Unahitaji kwenda kuwalaki watu na shida zao na matatizo yao. Unahitaji kutembea, hata kama unataka kujenga nyumba yako au nyumba ya au kanisa au chochote, usipoenda kuwatembelea utapata chochote. Ambao Waingereza wanasema pastoral outreach. Uende, nenda katika vijiji vyao, katika jumuiya zao, nenda katika nyumba zao, uweze kuwajua na kuwatambua kule. Yesu alifanya hivi. Tunaambiwa katika Injili utume wake, alienda katika vijiji na miji mbalimbali. Alienda huko akitoa katekesi. Wakati fulani waumini hawajui, wanahitaji katekesi, wanahitaji kueleweshwa. Tena muumini wa leo wakati mwingine unajua kama jamii imechafuka. Sasa sisi tunakuwa kwenye jamii na sisi tunachafuka. Muumini wa leo wakati mwingine utakuta yuko kujibu message, yuko kanisani, alafu anakuwa na simu inaita, zamani niko kanisani, nitakuita baadaye. Hiyo ni kanisani. Sasa mko kwenye misa, Unatambua ukuu wa misa. Hao wote wao wanahitajika kupata katekesi ya kina, kuelezwa. Na wataelezwa wapi? Nafasi kubwa kwenye jumuiya huko, kwenye vijiji waliko huko, kama Yesu alivyofanya. Lakini uwe na huruma kwa watu, kuangalia shida zao. Yesu aliona, kaangalia nyuso zao, wamekunjamana, wamechoka. Na wewe angalie muumini wako huyo, mara ameenda amekanyaga mafuta, hayajamsaidia, matokeo yake amepasuka pasuka miguu tu na inamuuma. Mara aende huku ameshindwa, mwewe ameishia kwa mganga wa kienyeji ajui. Sasa Yesu anasema wahurumie watu hawa kama hawana mchungaji. Uwe mchungaji wao sasa, kuwavuta waingie katika kundi lako, kuwaongoza, kuwasaidia. Ndio inavyotakiwa katika maisha yetu. Lakini vile sala, uwe ni mtu wa kuhamasisha miito mitakatifu. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Uwe muumini katika ndoa yako. Ndio maana uwe mlezi mzuri, walee watoto wako, waongoze, watambue miito yao. Maanake sehemu nyingine nairudia rudia kwa sababu inatokea mtu mwingine na unaweka nia ya misa, Mungu naomba umsaidie mtoto wangu apate mchumba mwema. Nani alikwambia anaenda kuolewa? Pengine anataka kuwa sister, pengine anataka kuwa brother, pengine anataka kuwa padre. Kazi yako ni kumfanya apambanue, atambue wito wake ni upi, na sio kumchagulia wewe. Ndio maana katoto kadogo tu leo nakaambia utakuwa padre? Hapana. Utakuwa sister? Ah ah. Amejua wapi. Tunawafundisha nini? Malezi ni muhimu.
Ukiangalia hawa mashemasi watano, sio kwamba wametoka hewani, wametoka kwenye familia. Wazazi wao wakasema tunawatoa kwa kanisa. Hawa wanapata daraja takatifu leo, watapelekwa ni watoto wa kanisa sasa, wanapelekwa popote pale. Ndio maana wakati mwingine waumini mnasema mno makuhani, ili kuhani hili. Alafu unasema ili kuhani hata mtoto wako hajui hata kusema upadri ndio nini. Ila ni mtoto wa mwingine. Baada kusaidia kwamba padri wetu aishi vizuri, aishi 1 2 3. Kuhani yule ovyo kabisa. Hili ni kuhani. Alafu unashirikiana na watu wengine kusema hivyo, unajisema wewe mwenyewe kwamba wewe ni mpumbavu. Ndio maana umechangia upumbavu wa padri. Umesaidia nini? Kwa si swala la kusema, ni swala la kusaidia. Si swala la kutangaza. Si swala la kuzusha. Swala la kusaidia. Kwamba ni mtoto wetu. Kwa upendo mkubwa. Baba, nina neno. Huko sirini huko. Sio unaenda huko hadharani. Yuko 1 2 3. Nilimuona wapi? Sirini huko unamsaidia huyo. Kwamba 1 2 3. Sio unajiendea tu. Yuko 1 2 3 kwa kikundi. Kiuliza, wewe ulipata habari hizi wapi? Aliniambia fulani. Wewe ulipata wapi? Mwisho anasema, nilisikia tu. Huna uhakika. Kwa tusaidiane kutafuta ufalme wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu, na mengine tutapata kwa ziada. Tumuombe Mungu Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Tuwasaidie, tuchangie. Leo hawa wanapata upadri, yametangazwa mambo huko. Wametangaza Kuna fulani na fulani watapata upadri, yoyote mwenye kizuizi. Hamjasema. Baadaye yule nilijua tu. Huo ni unafiki. Kwa sababu tujasaidia. Ndio maana mama kanisa ameliweka vizuri sana utaratibu. Tunasaidiana katika malezi. Mwisho wakati anatangaza. Inatangazwa rasmi. Jamani, hawa jamaa wanataka kupata upadri. Hawa jamaa wanataka kupata ushemasi. Hawa wanataka kufunga nadhiri. Mwenye kizuizi hakuna. Baadaye mimi nilijua tu. Mbona nilimuona anaenda pale, nilimuona anaenda pale. Sasa kwani ukaa kimya? Huo unafiki. Kwa ndio maana tumeweka kusaidia. Tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.